Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo leo hii amekutana na viongozi wa baraza la wazee jijini Arusha, ambapo ametumia fursa hiyo kueleza mambo mbalimbali ambayo yametekelezwa katika jiji la Arusha, huku akisema kwamba Chama cha Mapinduzi wamekwisha kufanya maamuzi ya kumteua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais. Hivyo wanaopiga kelele wanapaswa kukaa kimya kwa sababu wao sio wanachama wa chama hicho.
Na mimi sizungumzii mkoa, mimi nazungumzia jimbo la Arusha kwa sababu mambo yatafanyika hapa mjini. Maana ukizungumza Arusha unazungumza hapa kwenye kitovu. Kwa sisi watu wa Arusha kwa kweli tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fursa hii ya siku ya wanawake duniani kwa nchi yetu ya Tanzania kufanyikia hapa kwenye jimbo la Arusha mjini. Na nitumie fursa hii kwa kweli kuwaomba wanawake wote wanaotoka kwenye jimbo letu la Arusha mjini tujitokeze kwa wingi tarehe 8 mwezi wa 3 kwenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hii fursa aliyotuletea, kwa sababu watakuja wageni kutoka nchi nzima, mikoa mbalimbali italeta wageni hapa, watahitaji hoteli za kulala, wenye hoteli watapata fursa, watahitaji wenye magesi watapata fursa, watahitaji chakula, watapanda bodaboda, watapanda bajaji, watapanda teksi, watakwenda kwenye migahawa yetu kula huko mitaani. Kwa hiyo mji utachangamka. Yale mabilioni yale yataachwa hapa Arusha, kutakuwa kuna mzunguko wa fedha. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu. Kama ni mzee, najua una mama nyumbani, ukirudi leo nenda ukamwambie kwamba Daktari Samia akatuletea fursa ya siku ya wanawake duniani kwa upande wa Tanzania itafanyika kitaifa kwenye jimbo la Arusha mjini. Mama, nenda kamuunge mwanamke mwenzio. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii kwa sababu kwa kweli huu sio upendo, walisema ni mahaba ambayo Daktari Samia ametuonyesha watu wa Arusha. Kwa hiyo tukafurike siku hiyo kina mama. Hata baba pia ukatazwi, wewe chukua shati lako la kitenge, mchukue mama hapa, mpeleke kule kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtu akikuonyesha upendo, na wewe muonyeshe mahaba. Nyinyi hamjui tu hizi fursa kubwa zinavyokuja hizi, namna gani zinachochea uchumi katika jimbo letu. Yako baadhi ya majimbo hakishapita kule kiongozi wakati wa kampeni kurudi Majaliwa. Sisi hapa Daktari Samia hakauki kukauka kwenye jimbo letu. Na kwa kweli kama katika majimbo yanatakiwa yashindane 2025 kumpa kura nyingi Daktari Samia ni jimbo la Arusha na jimbo la Dodoma mjini, kwa sababu haya ndio maeneo yanayokwenda mara nyingi. Tena wenzetu wa Dodoma wamepata bahati ya kijiografia tu, kwa sababu Ikulu iko kule, makao makuu ya nchi yako kule. Sisi huko wanakuja kwa mahaba, kwa sababu Ikulu si iko Dodoma, Chamwino, makao makuu si ndio yako kule, pale si ndio ofisini kwake, lazima aende. Hapa ana ofisi, hapa anakuja kwa sababu ana mahaba na watu wa Arusha. Nilikutana siku moja na mjomba wangu Lema, akaniambia bwana, ni hivi tu mimi mpinzani siwezi kusema hadharani, lakini nataka niwaambie mzigo anaopiga Daktari Samia hata hamu ya kugombea imeniisha. Sasa kama mtu kama yule umuone ameanza kuwa na hekima, hujue pepo tumekaribia kuiona. Kwa sababu sisi tunayemjua Lema duniani huwa hayupo wala hela hayupo, lakini leo anaweza kutambua kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni heshima kubwa kwa rais wetu. Maana alizoea zamani akilopoka kidogo ameitwa huku. Mama akasema acha walopoke wanavyoweza kulopoka, sisi tupige kazi kwa sababu Watanzania wametupa kazi ya kufanya. Kwa mimi niwaombe wazee wangu, kwa sababu tunajua wazee ni hazina, na Daktari Samia Suluhu Hassan sijasema kwa maneno, nimesema kwa matendo, kwa mambo ametufanyia hapa.
Na tukio kubwa ambalo wanakuja kutuletea hapa kwenye mkoa wetu wa Arusha, na mimi sizungumzii mkoa, nazungumzia jimbo letu la Arusha, kwa sababu kwa nafasi yangu ya ubunge mambo yangu yanaishia kwenye jimbo hapa, wilaya huko na mikoa ina wenyewe. Mimi nadili na hizi kata zetu 25 hizi na mitaa 154. Hapa nikitaka kwenda kokote wala hata siombi kibali, kwa sababu kibali wana Arusha walishanipa toka 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Na sana sana nisipokwenda ndio watanishangaa, mbona mbunge hatumuoni? Kwa sababu ni wajibu wangu kwenda kwa. Kwa mjumbe wa kamati kuu na mgeni wetu rasmi, kwa kweli nimetumia muda mrefu kidogo kwa sababu nimeamua mengine kuyaacha. Kwa sababu ukitaka useme yote aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, walai hata mwaka mmoja hautoshi. Hapa sijazungumzia Mount Meru ambayo nyinyi mnaijua Mount Meru, ambayo ilikuwa kwenda kwenye x-ray unaambiwa nenda pale kwenye hospitali ya wilaya, tulikuwa hatuna, nenda pale kaangalia mambo yanaendelea. Kwa hiyo tunaposema Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena, tunasema kwa sababu tuna sababu, tuna mambo yanayoishi. Kama kuna mtu aamini, mwambieni, sisi tutampa gari tumtembeze. Maana kama pengine mtu anakaa hapo kwake tu, anaamka analala, hajui Arusha ilivyobadilika. Tuko tayari kumsaidia kumtembeza akaone mambo ambayo Daktari Samia ameyafanya. Kwa mimi mzee Muina ndivyoona mnaunga mkono tamko la Chama cha Mapinduzi na mnasema Daktari Samia mitano tena. Nikasema kwa kweli wazee sio tu hazina peke yake, lakini wazee wana shukrani. Na huo ujuzi mliokuwa nao wazee, basi na sisi vijana mtuambukize.